Karibu Latona Hotel.
Nataka nizungumze hili, nianzie na hili. Tunahitaji kumaliza hii vita dhidi ya wananchi, na namna ya kumaliza hii vita dhidi ya wananchi ni kushughulika kwanza na hii habari ya hifadhi. Hizi hifadhi ni kwa faida ya nani? Kwenye haya maeneo yetu malisho yanaisha, watu wanaenda huko mbugani kwa sababu ndio penye malisho, sio? Huku malisho yanaisha, maji yanaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, mapendekezo yetu ni hayo, namna ya kutatua tatizo la hifadhi, ugomvi wa hifadhi na wananchi katika nchi hii. Moja ni kuziweka kwenye mamlaka ambayo ina wananchi, ya wananchi. Pili, kuhakikisha wananchi wanapata faida, faida halisi, sio, mnanielewa? Kwa hii hofu kwamba tukiruhusu watu wapate manufaa kwenye maeneo yao, na haya ni maeneo ya wananchi. Sasa yote haya tunahitaji kuyapatia majibu. Na majibu kimsingi ni hayo ambayo nimeyasema. Weka udhibiti wa uhifadhi kwenye mikono ya wananchi na viongozi wao waliowachagua. Pili, hakikisha manufaa yanayotokana na uhifadhi wanayapata wananchi kwanza. Haya ni maeneo yenu. Na tatu, hakikisha uchumi wa kifugaji unaboreshwa, unatengemaa. Ukiokoa wafugaji, wanyamapori watakuwa salama. Ukiangamiza wafugaji, utawageuza kuwa wawindaji. Tuokoe wafugaji ili wasiwe wawindaji, au tuangamize ufugaji tugeuze watu wote hao kuwa wawindaji. Kwa sababu kama hakuna ng'ombe wa kula nyama hapa, nyama imejaa msituni pale. Wajibu tulionao, kama tunataka kutatua matatizo ya uhifadhi nchi hii, kama tunataka kuondokana na mateso haya, tumalizane na CCM. Kwa ujumbe wangu ndio huu, ndugu zangu, wakwe zangu na shemeji zangu wa Serengeti.
Saiga ni kero, wananchi wamechoka. Uongo kweli? Saiga, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jina la Kikurya, ni neno la Kikurya linalotumika kwa ajili ya wananchi kwenda kufanya shughuli za maendeleo. Wanaleta miradi kwenye kata, vijiji pamoja na vitongoji kama kujenga zahanati, vituo vya afya, madarasa, maabara, ofisi za serikali. Wanawaambia wananchi wajitolee kwa kufuatana na makundi rika, wazee, vijana na wanawake. Wanapeleka michanga, wanapeleka maji, wanapeleka kokoto, wanapeleka viashiria vyote vinavyohitajika. Lakini cha ajabu sasa, pamoja na kujitolea muda wao, bado wanachangisha wamalizie yale mabomba. Shukuru sana watu wa Mugumu, mimi bado nina nia njema, binti yenu bado nina nia njema na nina nia njema na nina nia ya dhati ya kuendelea kuwatumikia.
Ndugu zangu wana Mugumu, mimi nataka niseme hivi, wakati umefika wa mabadiliko. Nimewasikia kwa masikio yangu kuwa mnaumwa kutokana na changamoto ambazo zinazowakabili miaka 62 kwa sasa. Sasa kimsingi zaidi, ndugu zangu wana Mugumu, kutoka hivi sasa tunatakiwa tukusanyike nguvu zetu za pamoja ili kusudi tuweze kuitoa serikali ya CCM madarakani. Imeshindwa kutekeleza majukumu yake kwa wananchi kama ambavyo inavyotakiwa. Kimsingi zaidi kutoka hivi sasa, ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, tunatakiwa kwanza tubadilishe katiba. Tunatakiwa zaidi kwa sasa tubadilishe katiba. Tunatakiwa tupate katiba mpya itakayotoa majibu dhidi ya changamoto nyingi zinazotukabili kama taifa. Tusiwache kunadi katiba mpya itakayoweza kuleta tume huru ya uchaguzi. Ndugu zangu, tukipata tume huru ya uchaguzi, tutapata viongozi ambao wanatokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Kwa sasa Hatuna viongozi ambao walotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe, isipokuwa tuna viongozi ambao waliochaguliwa, walioteuliwa na serikali ya CCM ambayo hawawezi kuwawajibikia nyinyi wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, tukusanyike kwa pamoja nguvu zetu ili kusudi tuweze kuwaletea maendeleo endelevu. Chadema tuko tayari kuwaletea, tuna uwezo huo, tupeni sapoti, tuungeni mkono, tuiondoe serikali ya CCM madarakani. Kina mama wenzangu, ninaomba kitu kimoja, wakati ndio huu, msirudi nyuma, msiogope kuendelea kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vijana, ninaomba kitu kimoja, msiache kuzungumzia yale yote mema na mazuri kwa maslahi ya taifa letu na vizazi vyetu.